Kitchen. It's a new way to explore AI features with a broader audience. Inside the AI Test Kitchen, there are a few different experiences. Each is meant to give you a sense of what it might be like to have LaMDA in your
Baada ya ushindani mkubwa ulioonyeshwa na OpenAI ya Elon Musk katika ulimwengu wa akili bandia, ndio umewafanya kwa asilimia kubwa Google na wao kuja na AI ambayo kirefu chake ni Artificial Intelligence, nikiwa na maana ya akili bandia ambayo itawawezesha watumiaji wake kupata kile ambacho wanakitafuta. Turudi kwenye Bard ambayo Google wenyewe wamekuja na Bard ambayo kimsingi inafanya kazi kama ChatGPT. Unaweza kuielezea kuwa ilikuja ili kutengeneza mazungumzo na kumsaidia mwanadamu kwenye yale maulizo ambayo anakuwa nayo kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa mara ya kwanza maonyesho ya Google Bard yalifanyika Februari 2 ya mwaka 2023, lakini ilikuwa na mwanzo mbaya baada ya kujibu tofauti na kile ambacho kiliulizwa. Lakini sasa ni rasmi, tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka huu ilifunguliwa tena kwa mara ya pili na kuanza kufanya kazi kwa baadhi ya nchi kama sehemu ya majaribio. Kwa hapa nchini kwetu Tanzania bado haijawezeshwa huduma hii, lakini watu wengi watakuwa na maswali juu ya uwezekano wao kuwezeshwa na huduma ya Bard, kwani ilivyozoeleka kwa sasa Google wamekuwa washindani kwenye kiwango cha kuzalisha bidhaa zao wenyewe kama vile smartphone, ambapo kuna baadhi ya huduma zinapatikana kwenye simu za Google tu na hazipatikani kwenye simu nyingine kama vile message ambayo nitakuja kuelezea siku nyingine. Google wameifanya Bard iwe rahisi kwa watumiaji wote hata kama huna bidhaa za Google, na hii ni kupitia bard.google.com. Na ili uweze kupata huduma hii ni lazima uwe na email ambayo iko active, kwa maana ya inayotumika. Kwa hapa nchini kwetu bado hatujawezeshwa na huduma hii, lakini itakapowezeshwa itakuja kuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi watumiaji. Unaweza ukatuambia, je, uwepo wa akili bandia inaweza kuwa hatari kwenye maisha yetu au itasaidia kurahisisha majukumu ya kazi? Tuandikie kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina la East Africa Radio.